Yeah, boy.
Mjomba,
Naam.
mimi nakushukuru. Barua nimeiona na nimeisoma vizuri. Umeona eh? Yaani inaonyesha kabisa, ndio uzuri. Inaonyesha kabisa wewe una nia ya kuoa binti yangu. Tupige makofi. Naelewa eh?
Nashukuru.
Sasa mjomba, kwenye hali ya kawaida, ndio uzuri. Kwenye hali ya kawaida mjomba, wewe unabebesheaje shilingi 3,000 ya Tanzania? Sio dharau hizo?
Hamna mjomba, sio dharau, sio dharau wala nini. Ila hii yote tu ni kutokana na kipato changu.
Kipato ndio kitu gani? Mahesabu yangu mimi ni kwenda kumalizia hapa kule kwenye ile nyumba yangu. Sasa nyinyi mnaletea ratiba za kupendana pendana, wewe na mwenzako mnapendana. Alafu sikiza nikwambie, sisi zamani wakati tunakwenda kuoa sehemu, tunakwenda kuchukua jiko. Ndio uzuri ni kuchane. Mjomba, sisi zamani tulikuwa tunapeleka kuku jogoo mkubwa kalimiole. Unanielewa vizuri eh? Kalimiole unajua? Kishingo. Nyinyi vijana wa sasa mnaita kishingo. Tunapeleka kalimiole, tunapeleka mchele, tunapeleka nazi, tunapeleka na vitu kocho kocho, mafuta lita 5. Ukija kupiga hesabu barua 100,000 kwa vijana wa sasa, sasa hivi nitakiwa muandike barua 100,000.
Kwa kwenye ile barua nilikuwa natakiwa niweke 100,000.
Ha?
Makubwa.
Yeah, boy.